Mfalme wa amani, mpeni heshima. Yerusalemu mjini anaingia, kwa unyenyekevu na upole mkuu, anapanda punda, mwana wa Mungu. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu. Njoni Wayahudi, njoni watoto, leteni matawi ya kumsalimu Mwana wa Daudi, kweli Masia anakuja kwetu, mwenye huruma. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu.
Tumsifu Rabi yetu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Ni waalikeni nyote ili tuweze kuanza ibada yetu ya misa. Ibada yetu ya leo ina hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza ni hatua ya maandamano, na maandamano haya tunakuwa tunabariki matawi. Tutaeleza pia katika homilia kwa nini matawi na kwa nini maandamano. Hivyo basi kila mmoja wetu awe mshiriki katika maandamano hayo, na tunaandamana tukielekea Yerusalemu. Yerusalemu yetu ya leo ni hekalu letu, kanisa letu ambalo litachukua nafasi hiyo. Tutakapoanza hapa ibada, tukielekea pale ndani, tukishafika pale tutaendelea na moja kwa moja sala ya mwanzo wa misa. Pia hapa hapa tutaweza kuwa na kifungu cha Biblia baada ya kubariki matawi, lakini hatutapeana homilia hapa ili tukaweze kupeana homilia moja kule kanisani. Tutakuwa pia na adhimisho la simulizi ya mateso, nafikiri kunao waliotayarisha, na utaratibu ule mwingine wa misa. Naomba tu tunakumbushana, hasa kwa watoto wetu pia na kwa kila mmoja wetu, tuandamane vizuri kwa njia ya sala, isiwe kama ni picnic. Ndio kuna wengine anaweza kuona kama ni picnic, especially kama unaona Father yeye amevaa red, unaona ni picnic. No, kwa hivyo tuandamane vizuri. It's a moment for us to pray. Ni muda wetu wa kusali. Kwa hivyo hata wale tuna watoto tuwaweke katika hali ya kwamba we can pray, we can praise, we can sing, na hayo yote tunafanya. Kama ni kutikisa matawi, tunatikisa sote. It's required by law. Kwa hivyo tutafanya namna hiyo. Alafu baada ya nikiwaalika kwa maandamano, padre atakuwa mbele na watumishi, hapo nyuma kutakuwa na wanakwaya, na sisi wengine sote tutakuwa nyuma tukiandamana pamoja kule kanisani. Tukifika kule kanisani tutasimama mpaka baada ya sala ya kwanza. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Ndugu wapendwa, baada ya kuiandaa mioyo yetu tangu mwanzo wa Kwaresma kwa njia ya toba na matendo ya mapendo, tunakusanyika leo ili tuanze kukumbuka pamoja na kanisa zima fumbo la Pasaka ya Bwana wetu, yaani mateso na ufufuko wake, alipoingia katika mji wake wa Yerusalemu ili alitimize. Kwa hiyo tumfuate Bwana wetu tukifanya kwa imani yote na uchaji kumbukumbu ya lile tendo lake lenye kuleta wokovu la kuingia Yerusalemu, ili baada ya kushiriki msalaba kwa neema yake tushiriki pia ufufuko wake na uzima wake. Sasa tutanyosha matawi yetu juu tuweze kuyabariki. Tuombe.
E Mungu Mwenyezi wa milele, uyatakatifuze matawi haya kwa baraka yako, ili sisi tunaomfuata Kristo Mfalme kwa shangwe tupate kuifikia Yerusalemu ya milele kwa njia yake anayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Ikiwa bado tumeweka matawi yetu juu hivyo hivyo, wanakwaya mtuongoze kwa huo wimbo wa matawi tuweze kunyunyizia maji.
Njoni Wahebruni, njoni watoto, leteni matawi ya kumsalimu Mwana wa Daudi, kweli Masia anakuja kwetu, mwenye huruma.
Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu.
Tandikeni nguo miguuni mwake, imbeni zaburi, shangilieni. Barikiwa huyu ajaye kwetu, kwa jina la Bwana Mkombozi mkuu.
Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako ee Bwana.
Ni Mathayo 21 aya ya kwanza hadi ya 11. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alituma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Wafungueni muniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni, Bwana ana haja nao, na mara hiyo atawapeleka. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti wa Galilaya. Injili ya Bwana.
Sifa kwako ee Yesu Kristo.
Tuelekee sasa Yerusalemu tukimshangilia Kristu wetu ndani ya maadhimisho haya ya siku hii.